Ni kwamba mama mmoja kaunti ya Embu ameuawa baada ya kuvamiwa kwa kukatwa katwa kwa panga na wahuni wasiojulikana alipokuwa akisafiri kuelekea mjini Nairobi. Kulingana na mwanawe Joseph Mwanza, alipokea habari hizo za kusikitisha mwendo wa saa 6 ama saa 3 usiku akifahamishwa kwa mamake alikuwa katika hali mahututi. Mwanza anadai kuwa juhudi za kumpeleka hospitali ya rufaa ya Embu hazikufua dafu kwani mamake alikuwa ameaga alipofikishwa hospitalini.
Nasema hivi, mimi sikuwa karibu, lakini nilipokea hii habari kwa mshtuko sana, sababu ilikuwa mwendo wa saa 3 hivi, wakati nilipigiwa simu na kasini yangu akiwa hapa nyumbani, wakaniambia kumepatikana shida, kuna watu wamekuja wamekatakata mama yangu na wanashughulikia ngari, ndio tuone vile tutaokoa maisha yake. Nikawaambia sawa sawa, hata mimi nitafanya kile nitaweza, nitafika mpaka mahali watakuwa wamefikia, tutakuwa tunawasiliana. Nilikuwa sehemu inaitwa Kimangaro kwa dada yetu mdogo, nilikuwa nafanya fanya kazi huko. Sasa nikaona njia rahisi ni kuchukua bodaboda nikunje Embu kwa ndugu yangu in law anaitwa Emmanuel Nyaga. Nikampigia simu wakati nilichukua pikipiki, nikamwambia niko njiani.
Nikapigia ndugu yangu ule ananifuata, akaniambia mama amekatakatwa, hata tuko Embu tumelala hospitali. Nikamuuliza amekatakatwa na nani? Akaniambia yeye ajui, hata alikuwa anatoka huko Embu, alikuwa amepewa kazi huko kwa dada yangu kwenye ameoleka. Sasa yeye kusikia hivyo alipanda pikipiki akaanguka nayo. Sasa hapa nimefungwa plasta, hata sikuweza kumwambia pole. Ndio akaniambia mama aongei na ajisikii. Nikamuuliza na sasa amepewa first aid? Akaniambia wenye walimbeba walipitia White Rose huko Kimbimbi, akapewa first aid, ndio wakatransfer wakapeleka Embu. Sasa Embu hajapata kitanda, amewekwa tu hapo pending. Ndio wakakaa hiyo Saturday kufika saa 7 ndio wakapelekwa ICU. Wakaniambia ameingia ICU lakini hajisikii, ni roho tu inaonekana inapiga kidogo. Sasa nikamwambia ni sawa, wacha daktari washughulike. Sasa dada yangu mwingine mwenye ananifuata ya tatu ndio nikampigia simu nikamuuliza mama anaendeleaje? Akaniambia mama hajajisikia, ni roho tu inapiga. Nikamwambia sasa kama anashughulikiwa wacha ashughulikiwe. Si ndio wakakaa, ikafika jioni nikapiga simu nikamwambia mama hajajisikia. Sasa nikalala. Sasa asubuhi saa 12 kabla niende kanisa nikampigia simu. Nikamuuliza umeenda kuona mama? Akaniambia bado, masaa bado. Nikamwambia wacha niende kanisani, nikitoka saa 2:30 nitakupigia. Sasa nilipompigia vile nitoka chachi tu hivi kupita kwa mlango, nikasikia akilia. Nikamuuliza kumeendaje? Akaniambia mama ametuacha.